Tumefika katika mji wa Münster. Ni mji ambao tumesikia kwamba eti una idadi kubwa ya baiskeli kuliko hata wakazi wanaoishi kwenye eneo hili. Sisi hatukuwa na hiana bwana, tukafunga safari tukaja mpaka hapa tuthibitishe hili ni la kweli, na kama ni la kweli kulikoni? Basi tuandamane sote. Münster ni mji ulioko magharibi mwa Ujerumani. Unajulikana sana kwa majengo yaliyobeba historia ya mji huo, Ujerumani na hata Ulaya nzima. Majengo kama ya kanisa la Mtakatifu Paulus lililojengwa tangu karne ya 13, Gothic City Hall ambalo kulifikiwa makubaliano ya amani ya Westphalia yaliyomaliza vita vya miaka 30 barani Ulaya, na majengo mengine yaliyojengwa kwa umahiri mkubwa yanayofanya mji huo kuonekana mzuri ajabu. Lakini kama nilivyokueleza awali, mji huu wa Münster ambao kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa za mwaka 2016 ulikuwa na wakazi 310,039, una maajabu yake. Ni mji wenye idadi kubwa ya baisikeli, mara mbili ya idadi ya wakazi. Ndiyo, unashangaa? Hebu nikwambie, unapotoka tu nje ya jengo la kituo kikuu cha treni za ndani na nje ya mji huo, kitu cha kwanza utakachokiona ni baiskeli. Ama zimeegeshwa au watu wanapishana nazo tu huko mabarabarani. Si majira ya baridi wala si majira ya joto, hapa ndo usafiri wao. Hili ni miongoni mwa maeneo maalum kabisa yaliyotengwa na mji kwa ajili ya kuegesha baiskeli. Tushazoea kusikia maegesho ya magari, lakini hapa Münster kuna maegesho ya baiskeli, na hili ni mojawapo tu. Kama nilivyokuambia, kuna maeneo kadha wa kadha kwenye huu mji kwa ajili ya kuegesha baiskeli, na hili ni kukuthibitishia tu kwamba baiskeli hapa ni nyingi kweli kweli. Basi tuendelee kwenda mitaani huko, twende tukaone wakazi. Ingawa kuna baridi kali, lakini usafiri wao ni ule ule wa baiskeli. Na maegesho kama haya yako karibu kila kona ya mji, na hata barabarani kumetengwa njia maalumu kwa ajili ya watumiaji wa baiskeli ili wasibugudhiwe. Lakini kwa nini baiskeli? Ni kwa sababu wakazi wa mji huo kwa pamoja waliitikia kikamilifu mwito wa uongozi wa mji huo kulinda mazingira yao kwa kupunguza uchafuzi wa hali ya hewa utokanao na moshi wa magari. Wakasema, haya, tutaendesha baiskeli. Vipi hapo kwenye mji wako? Unadhani jambo kama hili linaweza likafanyika?